Niambia hivi, hili jambo ni mpango wa Mungu? Ndio. Ni wakati sahihi? Ndio. Mungu anataka ifanyike wakati huu? Ndio. Kuna ugumu? Ndio. Itafanyika. Kazi yako ni nini? Kutembea na neno la Mungu. Katika ushirika wako na neno la Mungu ndio unaona matokeo ya kile unachokitaka. Kwa sababu neno la Mungu linataka ushirika wako tu. Pale ambapo unasema sawa sawa neno la Mungu ndio una move forces zote za kiroho zikuletee matokeo. Ndio una move malaika wawe kwenye utendaji. Pale ambapo wewe unatembea sawa sawa na kile ambacho ni neno la Mungu. Na ndio maana nani alikwambiaje, usiache kutumia karama iliyoko ndani yako kwa sababu ya nini? Kwa kuwekewa mikono na nini? Na unabii uliopewa kwa kuwekewa mikono na unabii uliopewa na wazee. Simply remember what you heard. Angalia, hata baada ya kusema itatokea, mwili unasemaje? Lakini namna gani? Alafu the most important thing kwenye kuamuru vitu vitokee, sio unachohisi, ni kile unachosema. Hello? Ni kwa sababu ngoja niwaambie, hisia zako hazisukumi nguvu za Mungu. Maneno yako ndio yanayosukuma nguvu za Mungu. Nikisema kusukuma imekuwa nzito, eh? Kwa hiyo nitumie neno kuziachilia. Hisia zako haziachilii nguvu za Mungu, maneno yako ndio yanayoachilia nini? Nguvu za Mungu. Ukisema ndio unaona njia. Nachagua kulisema neno la Mungu kila wakati. I choose to speak the word of God. Akasema tweka mpaka kilindini. What? Akasema kwa neno lako. Hiyo sio Isaya 1:14. Instruction yako. Kila ambacho umeniambia tweka mpaka kilindini. Kwa Mungu akiniambia huyu mtu ni bubu, lakini anatakiwa kwenda kufungua kanisa Burundi, unasemaje? Unasemaje? Tunakumleta hapa, tunamwekea mikono, tunamwaga. Umeelewa maana yake sasa? Yeah. That's being smart. It's not being stupid. That's being smart. Tumeelewana? Yeah. Kwa hiyo akasema kwa neno lako. Imagine hajakuwa kiroho, ndo kwanza alikuwa hajaamini. Nani? Petro. Akasemaje? Kwa neno lako. I'll do it. What a faith. Sema ah, bwana usichore. Mimi ni expert. I've been to the sea. Huu ni mwaka wangapi? Nani? Yohana, huu ni mwaka wangapi tuko hapa? Ah, mwaka wa 45. Mwaka wa 17. Ah. Yaani mimi nimemaliza darasa la 7 tu, mimi sitaki kusoma, nikaja huku, niko hapa. Kwa najua mambo ya hapa. Huyu anatuambia nini huyu? No, kwa neno lako. Hicho ndicho kitu kinahitajika. Si ndio eh? Kwa neno lako I'm going to do it. Akafanya. Okay. Alipata matokeo? Yes, kwa sababu ni kwa neno lako. Sio kwa hisia za nani? Za Petro. Kwa you watch your confession, una watch unachokisema after hearing the word of God. Baada ya kusikia instruction, baada ya kusikia maagizo ya neno la Mungu au kusikia maagizo yanatoka kwenye neno la Mungu, either ni kwa kiongozi wako au mchungaji wako, you watch what you say. Unajua wakati mwingine kwa sababu tumezoea kupetiwa petiwa ile kujisikia unyonge unyonge fulani. Mara nyingi tunapenda kuutaja unyonge wetu. Umeelewa eh? Yeah. Unyonge wetu, yani kwa kweli hali ni mbaya. Anamwambia utatoka hapo. Sawa mtumishi, lakini kwa kweli hali ni ngumu sana. Utatoka hapo. Sawa mtumishi, lakini sijui kwa kweli mi hali inanitesa. Utatoka hapo. Unamsaidiaje sasa mtu kama huyu? Unaweza kwa mdomo. Unajua kuna mtu mwingine aliambiwa jambo na malaika akadau utaka Unamjua huyo mtu? Kwa sababu hiki kitu hapa ndio kinatumika ku frustrate the power of God. Huu mdomo. Vipi mzee, mbona uongei? Andika. Mtoto atakayezaliwa ataitwa Yohana. Unaandika. Maana nini? Hiki kinywa. Niliwaambia juzi juu ya kinywa, ilikuwa ni tunachambua Yakobo 3 eh? Kinywa, usiseme. Usiseme.
Usiseme, control hichi kinywa. Usiseme kinyume na neno la Mungu. Flow with the word of God. Haleluya. Useme. Kwa liseme neno la Mungu. Bwana asifiwe. Tuko mpaka hapo eh? Kwa hiyo alimwambia tweka mpaka kilindini. Okay, mstari wa ngapi tulikuwepo pale? Toka mpaka kilindini mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Mstari wa 5. Simoni akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. 6. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wangapi? Wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Angalia mstari wa 7. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia, wakaja wakavijaza vyombo vingapi? Vyote viwili, hata vikataka kuzama. Hii imesema ilipigwa double dose. Chombo ikataka kuzama. Wangapi anaamini Yesu ni yeye yule jana leo na hata milele? Hajai pungua. Hajai pungua. Hajai pungua. Aha, mstari wa ngapi? Wa 8. Simoni Petro alipoona hayo, aliona muujiza eh? Alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi Bwana. Swala la msingi, Yesu aliondoka kwake? Hapana. Kwa Yesu hakuwahi kushtuliwa hata na dhambi za Petro, hata na ujuzi wake kuhusu dhambi kumhudumia. Kwa Mungu hawaogopi wenye dhambi kama tunavyofikiri. Petro alikuwa hajajitakasa, alikuwa hajaamini, lakini Yesu alienda akakaa nao beach akawasaidia. Haleluya. Kwa tayari tunajifunza tabia ya Mungu ya kwamba tofauti na mifumo ya kufikiri tuliyokuwa nayo ya kwamba mtu akiwa ni mwenye dhambi Mungu anamkimbia. Ni hatari sana daktari akisikia mgonjwa anatafuta pa kukimbilia. Mungu amespecialize kwenye tatizo nazo nini? Dhambi. So he doesn't run away from a sinner because he is a doctor of sin. Kwa akamwambia, ondoka kwangu mimi ni mwenye dhambi. Yesu hajawahi kusikiliza sauti ya ondoka kwangu mimi ni mwenye dhambi. Najua watu wengi wanamfukuza Mungu kwenye maisha yao kwa sababu ya dhambi zao. Na nyimbo, Bwana, najua umeniacha kwa sababu ya dhambi zangu, umeniacha uko mbali nami. Bwana anakutazama, anakuambia acha ujinga. Kwa sababu ni kwamba tuna consciousness ya kwamba he is away wakati yuko pamoja na sisi wakati wote. Haleluya. Angalia, ondoka kwangu mimi ni mwenye dhambi. Yesu hajamwambia wewe sio mwenye dhambi. Lakini alikaa naye bado. Ambia kuanzia leo, in fact anaanza kupewa job nyingine. Kabla hata hajaamini, kuanzia leo utakuwa mvuvi wa watu. From the fisherman to the fisher of men. Hallelujah. From the fisherman to the fisher of men. Na alivua kweli watu. Mahubiri yake ya kwanza waliokoka, alivua ngapi? Yesu ilitimia alichokusema? Yeah. Alivua wengi mpaka chombo kinataka kukatika. Si ndio? Siku ya kwanza alipokutana, Yesu alitimiza alichomwambia? Yes. Siku ya kwanza baada ya ujazo wa Roho na akasimama kuhubiri, waliokoka watu wangapi? 3,000. Ukichukua 3,000 gawanya kwa 25, gawanya kwa laki moja na sorry. Ukichukua 3,000 gawanya kwa 120 waliokuwepo pale, basically ni 25. Wewe kwa uzoefu wako wa uinjilisti na wanafunzi 25 ni kidogo. Hicho chombo kinakatika pale. Ukiwa na wanafunzi watano tu kichwa kinauma. Ukiwa na 25, alafu Wayahudi wenye maswali. Kwa hiyo unamaanisha 25 tu. Unaweza kwamba baba, niongezeni watu huku. Niongezeni nini? Watenda kazi. Wewe unafikiri watu 120 kwa 3,000, kanisa lenye watu 3,000, watenda kazi 120, alafu wanaofanya wanafunzi kila siku. Hiyo kazi nini? Tumezidiwa uwezo wa nini?
Watenda kazi. Bwana asifiwe. Alianza kuvua. Alianza kuvua wengi. Yes. Watu 3,000 mara ya kwanza. Hakusubiriwa kwa kiroho. From fisherman to fisher of men. Watu wengi waliokoka siku ya kwanza. Haleluya. Tumeelewana mpaka hapo eh? Kwa Mungu aliona ukubwa wa kazi iliyoko mbele yake kuliko ukubwa wa changamoto aliyokuwa nayo. Aliona ya kwamba this man can do better. Kazi yake ilikuwa ni kujifunza kutii kama alivyotii kupeleka chombo kwenda mpaka kilindini. Luka 7:37 hadi 47. Luka 7:37 hadi 47. Nitasoma hizi habari kadhaa hapa. Luka 7:37.